Ya Yesu iko. Damu ya Yesu ilimwagika msalabani ili mimi na wewe tukombolewe. Damu ya Yesu ilimwagika msalabani ili maisha yako yabadilishwe. Damu ya Yesu ilimwagika msalabani ili kwamba mimi na wewe tupokee uzima wa milele. As I come to the end of this message, I want to tell you, brethren, the blood of Jesus has power, has authority to change. Only the blood, only the power of the blood, the blood that was shed at Calvary, the blood of the Lamb of God that was slain for the redemption of mankind. That is the only blood that can change things. That is the only blood that can transform our life. That's the only blood that can bring healing. Inaleta uponyaji, inaleta ukombozi. Leo ninatangaza damu ya Yesu juu ya maisha yako. Leo ninatangaza damu ya Yesu juu ya maisha yako. Pokea damu ya Yesu katika jina la Yesu. Wacha damu ya Yesu ikusaidie. Let the blood of Jesus help you. Hallelujah. Wacha damu ya Yesu ikusaidie katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba damu ya Yesu isaidie maisha yako. Ninaomba damu ya Yesu isaidie maisha yako. Ninaomba damu ya Yesu isaidie maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Imefika wakati tujue ya kwamba kuna damu ambayo ina uwezo, kuna damu ambayo ina mamlaka, sio damu nyingine, ni damu ya Yesu. Inatoa watu kwa uchawi, inatoa watu kwa anasa, inatoa watu kwa dhambi, inawaregesha kwa Mungu. Ni damu ya Yesu peke yake ambayo inaweza. Leo ninatangaza damu ya Yesu juu ya maisha yako. Ninatangaza damu ya Yesu juu ya ndoa yako. Ninatangaza damu ya Yesu juu ya watoto wako. Ninatangaza damu ya Yesu juu ya biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Be ready for the blood of Jesus. There is a blood that speaks better things than the blood of the animal. Sio damu ya wanyama. It is not the blood of the animal. It is the blood of the Lamb of God. Ni damu ya mwana kondoo wa Mungu. Simama kwa miguu yako mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ratabasheterere baba rakatarababa. The blood of Jesus. Damu ya Yesu jameni, si ni damu yenye inaweza mambo yote. Inatoa watu kwa uchawi, inatoa watu kwa anasa, inatoa watu kwa umasikini, inatoa watu kwa ulevi, inatoa watu kwa dhambi, inawaleta kwa uzima, inatoa watu kwa dhambi za dunia, tamaa za mwili. Ni damu ya Yesu peke yake ambayo inaweza kufanya mambo haya yote. Only the blood of Jesus. Only the blood of Jesus. Wakati damu ilipakwa kwenye milango, malaika alipokuwa anapita anaona damu, anapita ule mlango. Leo kuna damu ya Yesu ambayo ilimwagika pale msalabani, inanena kwako, inanena juu ya maisha yako, inanena juu ya moyo wako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Working power in the precious blood of the The Lord. Power, wonder-working power in the blood, precious blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lord. Power, wonder-working power in the blood, precious blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lord. The power of the blood, power of the blood, power of the blood of Jesus. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of. Father, I bless you because of the blood of Jesus. Father, thank you because of the blood of Jesus. You are there at home, you want to receive Jesus Christ. You are watching via media. I want to welcome you so that you can receive Jesus Christ. This blood of Jesus can work over your life when you give your life to Jesus. Maybe you are there at home. You are saying, "Man of God, I need to receive Jesus this day." I want you to repeat after me in Jesus' name. Say, "Lord Jesus, this day I repent of my sin. Forgive me. Cleanse me with the blood of Jesus. Today, I have realized the power that is in the blood of Jesus. Thank you for the blood that was shed at Calvary. Today I receive you so that you can be Lord and Savior of my life. In Jesus' name, I'm a born again Christian. Amen." Look a Bible-based church wherever you are. If you are within Pipeline, Barnabas, Wanyama, you can locate one of our services and God himself will bless you. Let me pray with you. Father, in the mighty name of Jesus, I'm praying for our listeners and viewers through YouTube, through our pages on social media. Father, those who are following this program, I pray that you're going to bless them. Do good to their lives. Bless their life in Jesus' mighty name. Those who are sick, those who are facing difficulties, problems, God, may you heal them, redeem them in Jesus' mighty name. May the Lord bless you so much. May the Lord keep you in the name of Jesus. Thank you so much. The Lord bless you. Shalom. Hallelujah. Amen. Inua mikono yako ukiwa ndani ya